Dada hatuna.
Mshambuliaji yupo dada, sikiliza dada.
Kocha hatuna.
Washambuliaji wapo na wachezaji wapo, sawa?
Kocha hatuna.
Yaani kosa lililoletwa hapa Simba, viongozi wa Simba hawajasimama imara. Sababu gani? Kocha aliyoletwa huyu sijui Mbrazili huyu. Umeona? Kwanza mchezaji akifunga goli, kocha gani umeenda kumkuta kocha anaenda kukimbia, anaenda kushangilia huyo? Kwanza kocha na mbwembwe ana wenge. Pia lingine la pili, bora mwachie Mgunda.
Kocha hatuna.
Wewe unaonaje tumeenda Malawi pale, tumemgonga mtu. Amekuja hapa tumemgonga mtu.
Kocha hapana.
Mgunda huyu huyu.
Wachezaji hawa wakati wa Mgunda kwa cheza mpira vizuri.
Eh? Mgunda huyu huyu. Eh?
Kwani wachezaji wanafikisha
Wamtoe kocha, tumtaki sisi.
Kwamba unahisi leo mmefeli sehemu gani Simba?
Sisi si kwa wachezaji, sawa? Na kocha alipokosea, sawa?
toka mwezi wa pili usajili wa wachezaji wawili tumefunikwa.
Kocha alipokosea.
Kakosea wapi?
Baleke tumefunikwa.
Sisi kwa ushambuliaji amekosea kumweka Boko, sawa?
Baleke Tipu Wazembe amemtoa kwa mkopo na sisi tumekuchukua kule kwa mkopo.
Takiwa acheze nani?
Alafu anatuletea Baleke toka mwaka jana mwezi wa pili hakucheza mpira.
Pale angeweka Moses Phiri, sawa?
Alikuwa anachuma.
Pale angemweka Moses Phiri au Baleke, si ndio bwana?
Leo anakuja kumsajili kazi gani? Simba kama tutoke hapa tuende kwingine.
Wale wachezaji wana nguvu, umeona?
Wewe unatuletea wachezaji kule. Maana yake nini?
Boko sasa ya kwanza ameshazeeka.
Hatuko nane hapa.
Boko ameshazeeka, haoni wenzio ambao wanastaafu wengine.
Ni viongozi ndio wanatuletea timu. Na maana kocha anamthamini.
Akina Seja, akina Kaseja wale wamestaafu. Akina nani yule mchezaji wa nani wa Azamu yule amestaafu. Yeye anashikilia nini kwenye nani Simba? Si aombe tu uongozi apewe nafasi nyingine mzee, eh? Anatuangusha. Haya, amepewa pasi pale ameiacha. Eh? Anapoteza mpira.
Mbona unaonekana umekata tamaa?
Naweza nikakata tamaa kwa leo, lakini ninaenda kujifikiria mimi, nitalala nitajifikiria. Umeona? Sawa? Umeona? Kwa mfano umemleta yule nani Sawadogo. Sawadogo anacheza, sawa? Ila ni mzito. Ni mzito kukimbia. Mpinzani amechukua mpira ni mzito. Umeona?
Anacheza mimi napinga. Sawa, sawa, kunaambia Sawadogo anacheza mpira tunaohitaji sisi, mimi napinga.
Kwa nini?
Kwa pesa ambayo imetumiwa kumsajili Sawadogo, mimi nawashauri viongozi wa Simba, sawa, wangechukua ile pesa wangeongeza hata wachezaji mshahara. Huwezi kumfananisha na Mkude, huwezi kumfananisha na Mzamiru. Hapa tunazungumza soka zaidi. Sawadogo wala kiwango cha kuchezea Simba. Ukweli ndio uko hivyo.
Kwa nini unasema hivyo?
Hana kiwango, tunaona pale.
Wakati viongozi wameona na kiwango.
Toka mwaka jana mwezi wa pili.
Kocha akaona mapungufu yake mapema kabisa. Mapema akaona mapungufu yake.
Na hajacheza mpira toka mwaka jana mwezi wa pili.
Lakini kaona mapungufu yake mapema kabisa, hakuamua kumtoa, hakutoa kufanya sababu mapema.
Toka mwaka jana mwezi wa pili Sawadogo timu hana.
Sawa? Tunazungumzia kwenye midfield, sawa? Sawadogo afai kucheza Simba Sport. Basi huo ndio ukweli. Hana kiwango cha kucheza Simba Sport. Hivi sisi tunachohitaji sisi matokeo, si ndio dada?
Wanatutesa sisi.
Tunavyojua sisi, sawa? Kwa kuwa tulikuwa tunahitaji matokeo, wangesajili mtu ambaye atupatia matokeo. Wanakuja kuchukua pesa wanamsajili Sawadogo baada ya kutuletea mtu ambaye anaweza kutupatia matokeo zaidi.
Alafu akaficha usajili, walikuwa kimya kimya.
Kingine dada. Usajili. Haya, mfano mwingine, nakutolea mfano mwingine.
Hawataki kuzungumzia sawa usajili. Tumekaa dirisha dogo, tunategemea watatuletea watu. Dirisha dogo.
Ngoja mmoja mmoja, eh?
Dirisha dogo, tumepiga kelele mashabiki wote dirisha dogo. Tuleteni watu watutoe hapa tufikishe sehemu nyingine ambayo sisi tunahitaji. Timu ilikuwa iko imesafiri kwenda Dubai. Watu wote walikuwa wako kimya. Hatujui nani anaingia, nani anatoka, hatujui. Mwisho wa siku wanatokea Sawadogo. Sawadogo profile yake tukiangalia, kwanza ana rekodi ya kucheza timu moja msimu mmoja. Kwa hiyo amecheza timu nyingi kwa wakati tofauti tofauti. Ina maana msimu mmoja wenyewe alikuwa amalizi anatoka na kwa timu nyingine. Halafu hajacheza mpira toka mwaka jana mwezi wa pili. Ukitoa huyo, Baleke amekuja kwa mkopo. Baleke amekuja kwa mkopo.
Baleke kaja kwa mkopo kumbe.
Ndio, amekuja kwa mkopo na timu Wazembe walimtoa kwa mkopo. Na sisi Simba tumeenda kumchukua kwa mkopo kumleta hapa. Kwa nini tuletee wachezaji wa mkopo? Simba sasa tulikuwa na wachezaji kuungaunga namna hii. Simba nataka tuna wachezaji sio kuungaunga. Sisi Yanga wananunua wachezaji wanawaleta. Mchezaji mkataba umeisha wanaongeza mkataba. Ndio faida ya mchezaji kwa hapo. Leo sisi wanatutesa na sisi kila mechi hapa tukosekani kuja uwanjani. Na leo tumekuja kwa wingi kuja kwa sababu timu yetu, lakini tunakuja tunapata matokeo ambayo hatujategemea. Kwa nini viongozi wanatufanyia mambo kama haya?
Wewe ulitegemeaje katika mchezo huu dhidi ya Raja?
Tunategemea leo, ngoja nikwambie dangu, ndugu mwandishi, sisi tulichotegemea leo tutapata matokeo, tutashinda. Maana kushinda manake tukienda hata bypass, tukihangaika hata draw, tukipata draw, tukija hapa michezo mbili za nyumbani manake tukishinda sisi tutakuwa tumeshavuka kwenda robo finali. Sasa leo tumefungwa mechi ya pili, bado tuna mechi tatu. Mechi tatu hizo na maana tuna mechi moja Vipers, tuna mechi mbili nyumbani. Ina maana Vipers wakaenda kutufunga, tuna mechi nne bado. Vipers akaenda kutufunga kule, masi tushapoteza. Tumfunge Vipers kwa maana hiyo. Tukishamfunga Vipers tunakuja hapa kushinda mechi zetu mbili tuna pointi ngapi? 9. Tunajua si mechi tukwenda kule Morocco, sisi hatutoki. Kwa hiyo itakiwa mechi hizi hapa kuanzia mechi ya leo.
Kwamba unaamini kabisa mkienda kucheza tena na Raja hamtoki?
Kabisa.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Yaani wewe mwenyewe mpira umeuona. Mpira nadhani umeuona. Wewe kama ni mshabiki lazima utakuwa unaongea ukweli. Ukweli lazima tuzungumze. Simba kwa Raja Casablanca kwenda Morocco kupata matokeo hiyo tuondoe. Raja, kwani wewe hujaona mpira ucheza? Sisi tumecheza kama sisi tuko wageni. Tumecheza sisi kama tuko wachezaji 8, kumbe tuko wachezaji 11. Tumeacha nafasi zote wao walikuwa wanachezea wao. Sisi hatukupata nafasi hata moja. Nafasi tumepata shida dakika za mwisho, na nafasi za dakika za mwisho umeona Baleke ametuangusha. Lakini tuwa na hayo.
Mabeki vivyo wamecheza mpira chini ya kiwango. Alafu kingine kocha wetu sisi anatuangusha.
Wapi?
Sawadogo sio mtu wa kucheza. Sawadogo sio mtu wa kuanza kucheza mechi. Siku zote.
Anatakiwa aanze nani?
Angeanza na Mkude kwa sababu Kanuti hayupo, angetuonyesha na Mkude, Mkude mwenyewe mbona kaingia, alichokifanya amekiona. Sasa unamwanzisha Baleki adesha muda mrefu, alafu mechi kubwa kama hii, maana yake nini? Kwa hiyo kocha toka ameingia yeye, timu hii Mgunda ametoa pazuri, ametufikisha pazuri, lakini leo kila mechi tunaocheza sisi performance ya tumecheza mechi nzuri moja tu, Singida Big Stars. Basi toka kocha mpya kaingia. Hatujacheza mechi yote nzuri zaidi mechi ya Singida Big Stars ndio mechi ambayo sisi tumecheza mpira vizuri, lakini mechi zote wametuangusha.
Huu mpira gani anatuchezea?
Mshahara wachezaji sio.
Huu Chama tunamzoea sisi Chama anacheza mpira gani?
Chama na maana leo hajacheza kabisa.
Chochote. Leo hajacheza chochote.
Hapana.
Sisi neno moja.
Hajacheza chochote.
Chama anacheza mpira mzuri sana. Yaani ukisema Chama hajacheza mpira mzuri uongo.
Ni uongo.
Mbona?
Anatuangusha, Robertinho, sawa.
Subiri, subiri kwanza.
Robertinho anatuangusha.
Robertinho si ndio?
Hatukatai kama kocha mzuri, ni kocha mzuri lakini anatuangusha, sawa. Mgunda akabidhiwa timu kwa palipobakia hapa. Labda tunaenda kubadilishia mfumo wetu na timu akacheza vizuri.
Yaani kama mfumo wenyewe ndio huu.
Chama akacheza vizuri.
Robo finali tusahau, mimi naombeni ukweli.
Alafu sijui Sako inakuaje? Robertinho na Sako hatujui kinakuwa nini. Leo Saido katika mipira 10, kama angalia mpira vizuri, katika mipira 10, 4 ndio imemfikia mchezaji au ndio imefika pasi zimefika vizuri.
Robo finali tusahau.
Pasi sita hazimfikii mchezaji zinapotea.
Hawajitumi. Hawana ubora, hawana ubora.
Sako anautuliza mpira, yani Sako na Chama wanautuliza mpira.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow.